Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Asante kwa hiyo support ambayo unazidi kutupea, kwa sababu ya bila wewe hatungekuwa mahala ambapo tumefika. Kwa hivyo jamani, kile ambacho nawaomba, zidi kupiga subscription, zidi kushare content zetu ili tuendelee kugrow, tujenge nyumba yetu ya Kenyan Media, mahala ambapo tutakuwa tunasemezana, mahala ambapo tutakuwa tunapashana yale ambayo yanatendeka hapa nchini. Karibu niwapakulie yale ambayo nimeweza kuandalia hii leo. Ni wazi kwamba sasa muungano wa Azimio, haswa chama cha ODM chake Raila Odinga, kimeweza kujiunga ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, kumaanisha kwamba kuanzia sasa hivi itakuwa ni nadra sana kuweza kuona chama cha ODM kikipiga msasa serikali. Meaning we as Kenyans, we as the Gen Zs, we are supposed to take up the role of opposition. Na ukitaka kujua kwamba ODM, baba na viongozi wengine wameweza kuingia ndani ya serikali, angalia uteuzi ambao uliweza kufanywa na rais kwenye idara ya mawaziri, John Mbadi, chairman wa chama cha ODM, mtu mwenye anaitwa Wycliffe Oparanya deputy party leader, Hassan Joho deputy party leader wa chama cha ODM. Aya, tukuje mtu mwenye anaitwa Opiyo Wandayi, kiongozi wa chama cha ODM. Ni ishara kwamba sasa ODM imekwisha ingia ndani ya serikali na sisi ndio tunapaswa kuweza kuchukua jukumu la kuweza kujipigia msasa serikali hii. I'm not expecting ODM na viongozi wake waweze kupiga serikali msasa ambayo viongozi wake wako ndani ya serikali. Lakini hayo ni maisha yao, na sisi maisha yetu ni kuweza kupiga serikali msasa. We as the Gen Zs now and our mothers and fathers. Sisi ndio tunafaa kujenga taifa letu, sio viongozi watujengee taifa letu. Japo Raila Odinga ameweza kusema kwamba yeye hakuweza kuruhusu watu wake waingie ndani ya serikali. Raila Odinga ameweza kuzungumza hii leo, anasema kwamba yeye hajui watu ambao wameenda kwa serikali. Yeye ameweza kuwapata tu wakisoma kwa televisheni. Anyway, sisi ndio tunafaa kuchukua jukumu la kuweza kupiga serikali msasa. Lakini sasa hivi ni wazi kwamba kuna serikali ya handshake ambayo inaitwa broad based government. But ladies and gentlemen, the Gen Zs and the Kenyans are against that government. Uliona ile njia ambayo Wakenya wengi waliweza kukataa serikali ya handshake ya Uhuru Kenyatta na Raila. Sasa hivi Wakenya pamoja na vijana wa Gen Z kwenye mtandao wa Twitter, I'm talking from Twitter, na maoni machache ambayo nimeweza kuangalia hapa hapa hivi kwenye kitengo cha commenting section, majority of Kenyans are against the handshake government. Katika kanda hii tunataka kuweza kuangazia mbona Wakenya wako against, mbona wameweza kukataa serikali ya handshake kati ya ODM na serikali ya Bwana Ruto. Hicho ndicho naomba tuweze kuangazia, lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kama wewe ni mgeni, continue subscribing, continue sharing our content to at least one or two groups, tuendelee kugrow. Sasa hivi unaona tunaelekea almost 84,000 subscribers. Tukiendelea hivi hivi utapata kwamba tumeweza kuleta silver button tukifika 100,000, na hilo mimi najua kwamba tutaliweza endapo mtaendelea kushare, mtaendelea kutupea support. Reason number one ambayo imeweza kuwafanya vijana wa Gen Z, akina mama zetu, akina baba zetu kuweza kukataa serikali ya mseto, serikali ya muungano, wanaeleza kwamba wao kwenye maandamano ambayo yaliweza kuandaliwa hapa nchini hivi majuzi, hawakukuwa wanataka serikali ya muungano, bali walikuwa wanataka serikali iweze kufanya kazi kama vile kupunguza mishahara ya wabunge because hawaoni umuhimu wao.
Umuhimu gani wa wabunge kipindi ambapo wanaelekea bungeni kupitisha mswada wa bajeti ambao tulikuwa tumekataa? So vijana hawa wakasema kwamba at least mshahara wa mbunge unafaa kurudishwa mpaka shilingi 200,000. Wala hatukuwa tunataka serikali ya mseto. So wao wanasema kwamba they wanted a reduction, the slash of MP's salary. Hawakukuwa wanataka serikali ya mseto. Number 2, vijana hawa na akina mama zetu, baba zetu kwenye mitandao ya kijamii. By the way, niliwaeleza kwamba kama unataka kusikiliza sauti ya vijana wa Gen Z, enda upande wa Twitter. Kuna kitu ambacho kinaitwa X Space. Usikilize tu, just kaa tu kwa hata around 10 minutes usikilize maoni yao. So kitu ambacho nazungumza ni kutoka pale. Number 2, wanasema hivi, by ODM joining the government, it is going to make the life more harder. It is going to make the cost of living to go high. Kwa nini? Mfano wanasema hivi, at least kipindi ambapo chama cha ODM kilikuwa opposition, serikali ilikuwa inajaribu kufanya kitu kama kinamuumiza Mkenya wa kawaida, unakuta kwamba opposition ambao ni ODM kule bungeni wanapiga kelele mpaka serikali inakataa kufanya kile kitu. Mfano kuongeza taxes. Ulikuwa unapata kwamba serikali inataka kuongeza taxes, Azimio wanapiga kelele mpaka serikali inaona aibu kuongeza zile taxes. Lakini now ODM is being married, has been married by UDA. Meaning the ODM MPs are going to join forces with UDA MPs. If they agree passing the increment of taxes, wanaongea kwa sauti moja. Sisi ndio tutakuwa tumeumia. Hicho ndicho kitu ambacho Wakenya wameweza kusema kwamba of course ni heri hata tungebaki ODM ibaki upande wa opposition, but sio mambo ya coalition, kwa sababu ODM walikuwa wanatutetea kule bungeni. Serikali ilikuwa inajaribu kuleta nyef nyef, ODM akina Edwin Sifuna, akina Junet Mohamed wanapasha sauti kule bungeni, mambo yanaachwa. Lakini sasa hivi wanaenda kuzungumza kwa sauti moja. Number 2, number 3, wanaeleza kwamba kitu ambacho kimeweza kuwafanya wao wamekataa serikali ya coalition ni kwamba now henceforth the taxes are going to be raised. Ushuru utaenda kuongezwa. Ushuru utaongezwa waweza kufanya nini? Ushuru utaongezwa ili wapate pesa za kuwalipa hawa mawaziri wapya ambao wameweza kuletwa kwa hii serikali. John Mbadi, Wycliffe Oparanya, Hassan Joho, Opiyo Wandayi pamoja na wengine. Wataongeza ushuru upende usipende ili waweze kupata pesa za kuweza kuwalipa hawa. Wataongeza ushuru kivipi ili hali kuna mwenye ataniuliza kwamba Mister, you are lying to us. Kwani wale ambao walikuwa wanapokea mishahara hapo nyuma mbona tu kuwa tumeongezea ushuru? Let me tell you ladies and gentlemen. Of course hawa ambao wataingia sasa hivi mawaziri mishahara yao ipo, watalipwa ile ambayo walikuwa wanalipwa hapo zamani. Lakini do you know what? Kuna wale 12 ambao waliweza kuachwa nje, akina Ezekiel Machogu, Mithika Linturi, aliyekuwa waziri wa afya Susan Nakhumicha, akina Moses Kuria, akina Ababu Namwamba. Trust me, William Ruto atawatafutia kazi. Na hiyo kazi si eti tuko nayo, hakuna. Lakini ataenda kinyume na katiba ya Kenya aweze kuwaundia kazi ili na wao wasikasirike na kujamu, awaeke kwenye hiyo kazi. Hiyo kazi ambayo ataenda kuwaweka ni sisi ambao tutawalipa. Hiyo mishahara hatukukuwa tumepiga bajeti. Meaning they are going to increase the taxes so that wapate pesa za kwenda kuwalipa hawa mawaziri wa zamani, because lazima atawatafutia kazi upende usipende. Asipowatafutia kazi watajiunga pamoja waanze kuoppose hii serikali. Walai, na hicho kitu ndicho William Ruto hataki. Watajiunga pamoja waanze kuoppose hii serikali. Na hicho ndicho William Ruto hataki, kwa sababu yeye anakimbilia kura za mwaka 2027. Number 4, Wakenya hao wanasema kwamba hivi serikali itaenda kutumia pesa nyingi sasa. The government is going to spend more Money on salaries and other luxurious things. Kumbuka kwamba vijana hawa kipindi ambapo walikuwa kwenye maandamano walikuwa wanaambia serikali, we want you to reduce your budget use. Ulisikia wapi? Itaenda kupunguzwa kipindi ambapo kuna wengine wataenda kutafutiwa kazi. Akina Ababu Namwamba wataenda kutafutiwa kazi. Mawaziri wapi ambao wataingia mamlakani watapewa magari mapya. Hizo pesa zitatoka wapi? Ni ushuru wetu. That's why vijana hawa, akina mama zetu, akina baba zetu wamekataa serikali ya coalition. God bless you. Let's meet to the next video.